Machoni machozi, nikuone wapi wanje umutima. Nakulilia ndije, nakulilia ndije, nakulilia ndije wangu wa moyo ae. Nakulilia ndije, nakulilia ndije, nakulilia ndije wangu wa mutima ae. Nakulilia ndije, nakulilia ndije, nakulilia ndije wangu wa moyo ae. Uko wapi ndije, uko wapi ndije, uko wapi ndije wangu wa moyo ae. Nakulilia ndije, nakulilia ndije, nakulilia ndije wangu wa moyo ae. Uko wapi ndije, uko wapi ndije?
Huyu mwanamke mrembo sana, kwa mwonekano wa nyuma tu anavutia. Ngoja. Habari yako mrembo? Nakusalimia mrembo.
Achana na mimi bwana.
Ha! Mke wangu.
Wewe, hebu achana na mimi. We mwehu nini?
Mke wangu ananiambia mimi mwehu.
Wewe, hebu kwenda huko. Mimi ni mke wako. Wewe unaweza kuwa na mwanamke kama mimi?
Hivi mimi naota nini? Si mke wangu ndije kabisa huyu? Haiwezekani. Huyu ndije kabisa yani. Ha!
Sijui watu wengine ni mataira, sijui ni machizi. Eh? Yaani yeye anamvamia tu mtu amjui, mke wangu, mke wangu. Hivi ana hadhi ya kuwa na mke kama mimi huyu? Mimi nimetoka huko na mastress yangu, yeye ananivamia, mke wangu, mke wangu. Mimi naweza nikawa mke wake kweli?
Yaani mke wangu anaweza kunifanyia mimi hivi kweli? Yaani kujifanyia hanijui, lakini mimi niko vile vile sijabadilika. Au kwa vile nimefuga ndevu? Lakini hapana. Yaani hata kama ningefuga ndevu vipi niwe kama Osama, hawezi kunisahau.
Kento, turudi nyumbani.
Huna nafasi tena katika moyo wangu. Mke wangu yuko hapa, babangu yuko hapa. Ondokeni.
Amuelewi, simuondoke.
Twende.
Ondokeni.
Twende.
Imana ya kumpa.
Au unafanya hivyo kwa sababu kipindi kile nilimtimuaga nilivyokuwa na siwa. Lakini hata hivyo yeye ndo chanzo.
Hapa ndo ulipolala baba yangu.
Mungu aendelee kukulaza mahali pema peponi, japo sikuwahi kukufahamu. Nimekuja kukufahamu ukiwa tayari kaburini, ingawa mama alinipa habari zako. Baba, kwa nini ulitengana na mama? Baba, ulifanya makosa sana kutengana na mama. Ona sasa mpaka umri huu sijakufahamu. Nimekuja kukufahamu ukiwa tayari kaburini. Nimefika nyumbani sikumkuta dada na wala hata sijawahi kumwona na hata sijui aliko. Mbona sasa nimebaki yatima? Nimebaki peke yangu, sijui na mama mmeshaonana huko. Nimebaki peke yangu katika dunia hii kwa nini?
Hauko peke yako dada, uko na mimi mdogo wako. Nilishakwambia dada, usio unakuja huku unazidi kujiumiza. Mwache baba apumzike.
Inaniuma sana mdogo wangu. Mpaka umri huu sikuweza kumfahamu baba yangu. Nimekuja kumfahamu tayari akiwa kaburini. Na kuonea wivu wewe ulioishi naye kitambo.
Dada, ulishaamua kuja kijijini na umeshamwona baba alipo. Achana na hayo, tumebaki wawili, mimi na wewe tu. Au nichukulie kama mimi mdogo wako, kwa vile hatuchangii mama.
Usiseme hivyo Dani. Sina ndugu yoyote zaidi ya wewe. Wewe ndo ndugu yangu uliobaki hapa duniani. Ukisema hivyo unazidi kuniumiza.
Hora hora ngwinginge Imana yakumpaye ichompa tugahura tugahura ubuhure. Hora mulima wisangi usangiye n'Imana ndofuka ngaisenga ngaisenga aba.
We Kintu, we Kintu wewe. Za siku ndugu yangu.
Poa.
Mbona kinyonge afu kama una mawazo, kwani vipi ndugu yangu?
Haikuhusu.
Mbona kisilani jamani? Kulikoni?
Kwani wewe ni nani? Kwanza sikujui.
Bichwa hilo kama mkubwa wa siafu. Baya, mtu anakusalimia badala hata uitikie, sijui nini na nini.
Hora hora ngwinginge Imana yakumpaye mke wangu
Ndije mke wangu. Mke wangu.
Unafanya nini hapo?
Omo. Nilikuwa namuulizia Ndije.
Ndije ndo nani hapo?
Hapa hakuna mtu huyo.
Siku kuna, lakini alikuwa anaishi hapa.
Nimekwambia hapa hakuna mtu huyo, potea. Ndije, kuna ndije hapa. Pumbavu sana.
Lakini mbona alikuwa anaishi hapa kabla hatujaanza kuishi wote? Au paliuzwa? Sasa kama sio hapa, atakuwa anaishi wapi? Maana mara ya mwisho alikuwa anaishi kule kwa mwenyekiti. Sasa mwenyekiti mwenyewe alishahama, hajulikani alipo na yeye sasa.
Dani, toka baba afariki, muda wote huo ulikuwa unaishi peke yako?
Ndiyo.
Na ulisema mama mdogo naye yuko wapi?
Ni mwaka wa 3 sasa tangu atoweke, na hata sijui alipo.
Ujui aliko? Alienda wapi?
Baba baada ya kufariki, kuna jamaa alikuwa anakuja nyumbani kuongea na mama. Lakini kuna siku mama aliniambia kwamba wanaenda mjini, na walivyoenda hawakurudi tena.
Sasa ulikuwa unaishije miaka yote hiyo mitatu kabla? Maana ulikuwa bado mdogo.
Nilikuwa nakula kwa Dandije hapo mwanzo alipokuwa na mwenyekiti, lakini nao baada ya kuondoka nikaanza kuishi maisha ya kujitegemea. Nikaa nategemea tu mashamba alioniachia mzee.
Pole sana mdogo wangu. Mimi nimeshakuja, tutaishi wote, usijali.
Alafu Dakije umefanana na Ndije. Ulipokuwa unakuja nikajua Ndije, lakini nilipokuja kugundua kwamba ni Kije ndo nikakumbuka kwamba baba alishaniambia kwamba Dandije ana pacha wake.
Hujafurahi uliponiona kwa sababu umemzoea Ndije?
Hapana, nimefurahi maana hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana nikuone.
Hata mimi natamani kumuona Ndije maana nasikia tumefanana sana.
Usijali Dakije, na yeye atarudi, utamuona tu, maana kwenye familia yetu tumebaki watatu tu.
Mke wangu! Mke wangu! Mke wangu.
Hivi wewe mwanaume unanitafuta nini wewe?
Punguza hasira mke wangu. Naomba tuongee.
We mpuuzi nini? Nani mkeo?
Najua una hasira na mimi mke wangu. Naomba unisamehe.
Mjinga wewe. Unavamia tu watu na kuwaita wake zako. Kama hujui kutongoza si useme ufundishwe. Mpuuzi wewe.
Mke wangu. Huyu mwanamke mbona ananifanyia hivi? Au kweli sio yeye? Huyu ni mke wangu. Haiwezekani wakafanana hivi. Huyu ni yeye. Ni yeye. Mke wangu! Sijui amepita njia gani.
Mikosi ipo lekeshente. Samahani kaka, umeniona dadangu hapo mbele?
Dadako?
Ndiyo dadangu, ina maana hujasikia?
Au ni yule dada aliyepita hapa?
Ah, kumbe kapita hapa.
Wewe subiri, ngoja. Wewe dadako anaitwa nani?
Kije!
Ndije. Silisema mke wangu yupo, ni yeye. Nilisema ni yeye. Ni yeye. Haki ya Mungu. Ni yeye.
Hivi huyu kaka ananitakia nini mimi jamani eh? Kila akiniona kuniita mimi mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Dani! We Dani.
Dani hayupo. Karibu. Karibu.
Asante. We Ndije. Yo. Ah!
Nani Ndije?
We si Ndije wewe? Afu umependeza. E Mungu wangu kweli mzuri. Yu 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 yu.
Dakije. Ndo kaniacha sasa.
Ah, nimekusubiri we, nimeona hata utokei. Mi ikabidi niongoze zangu nyumbani, nikajua we unakujua utakuja tu.
Shonzi, karibu.
Niambie. Asante Dani, asante sana jamani. Do.
Shonzi, huyu dada yangu anaitwa Kije.
Kije?
Anaishi mjini. Dakije, huu ni Shonzi. Ni jirani yetu anakaa hapo mbele hapo.
Nafurahi kukufahamu. Karibu.
Asante mwaya, asante sana. Lakini unajua tena sisi ni binadamu, samani, lakini eti samani, naomba niulize. Lakini wewe si ni yule ambaye ulikuwaga umeolewa na aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji hiki? Ndije, si ni wewe?
Yule ni dada yetu mkubwa, anaitwa Ndije. Huyu ni Kije.
Mwe, yani ni yeye. Ni yeye kabisa, yani ni Ndije. Lakini basi. Dani, nilikuwa nimefuata kale kamzigo kangu nilikokupa unihifadhie. Ndio nikakutana na haya mambo yani, lakini naona ushubwada tu, naomba niende. Mjini, mjini, mjini. Jamani. Dani. Asante Dani. Ila duniani kwa kweli wawili wawili. Da! Ni yeye. Huyu ni yeye kabisa. Ni yeye. Majirani amerudi. Ni yeye. Saa asubuhi jirani.
Nzuri. Shonzi eh?
Kije.
Karibu.
Asante. Uko poa?
Niko poa.
Samahani ndugu yangu. Yaani toka jana mmenivuruga, yaani sielewi. Hivi inakuwaje wewe Kije wakati mimi nakuona Ndije?
Ina maana ukuelewa jana tulivyokuelewesha.
Na ndio maana nimekuja kukuuliza. Maana mmefanana kila kitu. Yaani kuanzia sura, kutembea, kuongea, umbo. Yaani ni yeye mpaka kidoti. Ni yeye Ndije, ni yeye.
Unajua watu wanasema tunafanana sana, lakini hata mimi mwenyewe sijawahi kumuona.
Yaani hapo ndo mnazidi kunivuruga kabisa. Inakuwaje Ndije ni ndugu yako, halafu wewe hamfahamiani? Kivipi?
Ni kweli utavurugwa, lakini ndio hivyo ilivyo. Anyway, ulikuwa unafahamiana na Ndije?
Sana. Yaani kwa nafahamiana naye sana. Ndio maana nimechanganyikiwa nikaona nije nikuulize hichi kitu.
Amini tu ndivyo ilivyo.
Moyoni majonzi, machoni maji, nikuone wapi wanje umutima. Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije, nakulilia Ndije wangu wa moyo wae. Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije, nakulilia Ndije wangu wa mutima. Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije, nakulilia Ndije wangu wa moyo wae. Uko wapi Ndije? Uko wapi Ndije? Uko wapi Ndije wangu wa moyo? Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije, nakulilia Ndije wangu wa moyo wae. Uko wapi Ndije? Uko wapi Ndije? Uko wapi Ndije wangu wa mutima? Nakulilia Ndije, nakulilia Ndije, nakulilia Ndije wangu wa moyo wae.
Ina maana leo mke wangu hajatoka kabisa.
Wala yule mdogo wake. Maana leo nimeshatembea karibia kutwa nzima sasa, lakini sijafanyikiwa kuwaona. Au niende tena kule kwenye ile nyumba nikamuulizia yule jamaa? Lakini hapana, ile jamaa linatisha sana. Lakini pia hiki kitu kinanichanganya sana. Mbona kipindi kile Ndije hakuwa na mdogo na alikuwa anaishi tu peke yake na mamake mdogo? Sasa huyu mdogo wake ametokea wapi? Du, hapa kuna kitendawili.
Hivi wanataka kucheza mchezo gani? Eti kwa nini wanataka kubadilisha jua kuwa mwezi wakati ni kitu ambacho hakiwezekani?
Eti yule dadako mkubwa anaitwa Ndije, huyu ni Kije.
Ha! Yaani uongo ambao hata ukimdanganya mbuzi hawezi kukubali. Lakini mimi ndo mbea wa kijiji, ngoja. Mimi ndo mbea wa kijiji. Yaani hivi, ehe, nimekumbuka. Kuna yule jamaa aliwahi kuishi na Ndije. Anaitwa Kintu. Huyo atanipa ukweli wote. Lazima nichimbue mpaka nimpate mwana. Siwezi kukubali kwa friji hili lilivyo bovu.